Jina langu naitwa Susan Mek, natokea hospitali ya St. Elizabeth Arusha. Niko kwenye mafunzo ya ukunga hapa maternity Kivulini. Ni mafunzo mazuri sana na naweza kuya recommend kwa muuguzi na mkunga yeyote ambaye anatamani ku improve skills zake na knowledge yake kuhusiana na swala la ukunga. Kwanza kabisa unapata nafasi ya kuwa updated na kujua nini guideline inasema kwa sasa hivi ili tusiendelee kufanya kazi kwa mazoea, tuweze ku save maisha ya mama wengi na maisha ya watoto wengi. Training program hii inakusaidia wewe kama mkunga kujiongeza kwenye kila eneo la huduma unazotoa kwa wagonjwa wako. Kwanza kabisa utaweza kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi bila kuchelewa, kwa sababu tunafahamu katika ukunga jinsi unavyochelewa kufanya maamuzi ndivyo ambavyo unaweza kupoteza watoto na wamama wengi. Lengo kubwa ni kupunguza vifo na vya wamama na watoto Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kama mkunga ninakushauri unapopata nafasi ya kuja katika mafunzo haya, jitahidi uweze kufika, lakini pia uweze ku concentrate na kufanya kwa bidii ili uweze kuwa mkunga bora kusaidia maisha ya watu wengi. Kukosekana kwa mafunzo kunasababisha wakunga wengi kuendelea kufanya kazi kwa mazoea, wakifikiria kwamba wanachoendelea kukifanya ni kitu sahihi, kumbe wakati mwingine mambo yameshabadilika. Kuna namna unatakiwa kufanya kazi kwa usahihi zaidi ili kuweza kuokoa maisha ya mama wengi. Na hiyo utagundua wakunga wa zamani kuna namna walikuwa wanazalisha, na tuliona kwamba vifo vya mama vilikuwa vinaongezeka, lakini pia vifo vya watoto vilikuwa vinaongezeka. Kwa sababu hiyo tunapata mafunzo kama haya ili kutusaidia kufanya vizuri zaidi katika hii field na kupunguza vifo vya wamama kwa kufanya vitu sahihi kwa wakati sahihi.
Kwa majina naitwa Miriam Maginga Nasorwa, natokea Mkwaranga hospitali, ndio kituo ambacho nafanyia kazi. Lakini kwa sasa niko hapa Kivulini Maternity kwa ajili ya mafunzo ya kujifunza kuzuia vifo vya mama na mtoto. Haya yana umuhimu kwangu na kwa jamii nzima ama kwa taifa zima la Tanzania kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto wakati wa kujifungua, kwa sababu kunakuwa na changamoto nyingi wakati mama anapojifungua mtoto, saa ingine anaweza akazaliwa amechoka. Kwa hiyo tunafundishwa namna ya kumsaidia huyu mtoto aweze kuishi na mama pia.
I'm Marianne. I'm a midwife from the Netherlands and I'm here at Maternity Africa because we started a training program for external midwives to give them more knowledge and more skills to bring back to their own health centers.
Okay.
So with this training, what we do is we give them first a week of basic training, and it's all about emergency obstetrics, like children who are not breathing when they are born, babies who are stuck, babies are coming out in the wrong position, how do you observe normal labor and abnormal labor? So that's what we practice the first week. So we do a lot of theory, but also a lot of scenarios. So there's a lot of fun, but also with that scenarios we can practice to how to do it in real life. And so they are experienced after this week, they are more skilled and more experienced in emergency obstetrics. And after this week, they are going with our colleagues in the clinic and they will gain more knowledge there. So they will really do it in real life. So they will do deliveries, they will experience emergencies like big bleeding, maybe people who have high blood pressure and are really sick. So they will attend them and they will be mentored by our own midwives.
Okay.
And the idea is that after these couple of weeks, that when they go back to the health center, that they have more confidence, but also more knowledge and more skills. And we hope that because of that, less babies and less mothers will die here in Tanzania.